Vipi hali bro?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea salama.
Au sio? Mwanangu jana mmetisha jana.
Ndio, kweli tumefanya yale ambayo tumekwenda kuyaandaa.
Yeah.
Kwa sababu tumeandaa na tumetarajia yale kwamba yatakwenda kutimia.
Lakini ndani ya kapeti nasikia kuwa japokuwa jana mmekomaa, ila kuna wachezaji ambao mmewakodi jana, ndio maana mmefanya jambo kubwa kama lile.
Sisi hatujakodi mchezaji yoyote, lakini wachezaji wote ni wachezaji wa Makabe wote.
Kweli.
Unapowaona wote wale. Na kuna wengine wamehifadhiwa bado Vipaji bado vidogo vidogo.
Hawajatoka. Au sio? Na kwa sababu najua tu siku hizi ndio mmechepuka, yani mmekuja kwa kasi sana. Sio kama zamani, kwa sababu tuna uhakika zamani Makabe ilikuwa inafungwa sana, ilikuwa ifiki katikati ya ligi.
Ndio, mpira una changamoto na usipoelewa mazingira ya mpira, soka huwaga inakomaa kadri jinsi unavyokuwa unajiandaa. Mtu akikupiga leo, kesho unajiandaa. Ukijiandaa vizuri utafanya mambo mazuri.
Okay, kwa nini makocha mlionaje swala kama hilo la jana?
Swala la jana, mechi ilikuwa ngumu kwa sababu unajua ni mechi ambayo kama vile derby, timu ambazo zimezoeana sana, wamefahamiana.
Yeah.
Na ndio kwa maana mpira ulikuwa kama mgumu. Na ndio kwa maana hata zile red card umeona zimetokea kwa ghafla ghafla, kwa sababu kila mtu alikuwa anategemea kwamba nikifanya hivi watakwenda kunifunga, nikifanya hivi watakwenda, kila mtu alikuwa na hofu.
Kuna mishe moja nimeona jana kwa mchezaji wenu, kuna sijui kakafanya kosa gani hivi, alafu akapigwa kadi nyekundu. Baada ya pale alivyotoka ametoka kwa hasira kubwa sana. Ile jambo nyinyi kama kocha mlilionaje?
Zile jambo ni utovu wa nidhamu kwa sababu sisi hatukutegemea vile.
Kwa hiyo ni utovu
5 na 6 kwenye mpira unasema mchezaji hapaswi kuongea na marefari. Mwakilishi wa wachezaji uwanjani ni captain.
Kwa alichokifanya mchezaji wako jana ilikuwa ni kosa sana.
Hatujalifurahia hata sisi kama vile viongozi wake, na itakuwa vizuri tutakwenda kumweka chini tumuoneshe vizuri ili apate kuelewa zaidi.
Okay. Bana, leo tuko na kocha hapa, tuko na kocha wa Makabe, Makabe Hasira. Jana bana wamefanya kitu kikubwa sana uwanjani, zone ya 9 maeneo fulani kule. Wamefanya kitu cha unyama kiasi kwamba ukikiangalia unakiangalia kwa future mbali sana. Lakini bro vipi? Unajua katika vitu ambavyo walifanya jana kweli kwa ni jambo la kutisha sana, kwa sababu mbele kweli mbele kulikuwa mchezaji mkubwa sana pale anaitwa nani, Die alifanya kitu kikubwa sana jana. Sijui mmemfunga vipi yule mchezaji?
Ndio ndicho ambacho tunakwenda kuongelea ni kwamba kila mchezaji anachukua majukumu yake na kila mchezaji anafanya kadri ya kocha mkuu amekwenda kwa sababu kocha mkuu ni Msambia, mimi ni kama msaidizi na kama vile mchezaji mkongwe mwenzie. Anakwenda kuwapa maelekezo na yale maelekezo anakwenda kuyafuata kadri jinsi kocha alivyokwenda kuwaelekeza.
Okay. Asante sana. Kwa hiyo kwa hilo naona leo mnasherehekea, lakini jana nimeona mmefunga vitambaa vyeusi mkononi. Sijui mlikuwa mnaashiria kitu gani jana?
Sisi hatutosherehekea kwa sababu vitambaa vyeusi viliashiria kwamba kwenye kijiji chetu kuna msiba, kuna mzee ambaye amekwenda kupoteza maisha. Na ndio kwa maana tulikwenda kufunga vile vitambaa vyeusi kwa kuonyesha kwamba tunakwenda kuwa na msiba ambao unakutusibu sisi.
Au sio? Kwa hiyo ingekuwa sio msiba jana mngepiga zaidi ya yale ya jana.
Yes, kwa sababu tungekwenda kucheza na confidence yote kwa sababu tumekwenda kujiandaa. Ligi huwaga inaandaliwa kabla ya ligi.
Kabla ya ligi,
Hawezi kuandaa ligi ndani ya ligi.
Bana mnatisha sana. Kwa hiyo bana wajamaa hicho kifanya jana, yani wamepiga magoli jana huku wakiwa na msiba kiasi kwamba alifunga vitambaa vyeusi mkononi jana kuashiria kuwa wana msiba. Kwa hiyo leo bana bado si ya kuacha, leo tutakuwa sambamba mwanzo mwisho. Nataka nimtafute mchezaji mmoja jana alicheza akiwa anacheza namba 9 akiwa anaitwa Ibenga.
Namba 5.
Namba 5, namba 5.
Alikuwa namba 5.
Alikuwa namba 5, alikuwa anatisha sana. Nataka nimpate yule jamaa niongee naye kwanza. Leo live tu bila chenga.
Na mimi kitu ambacho nitaacha nimeagiza kwamba wanaichukulia Makabe kama timu ndogo, lakini ni timu kubwa kwa sababu wanakwenda kujiandaa jinsi wanavyokwenda kuwaelekezwa na walimu.
jana Jana kweli.
Na walio wengi wanakwenda kuchukulia kama timu ya kawaida, lakini sio timu ya kawaida kwa sababu na wenyewe wana ile shauku ili na wenyewe wasikilike siku moja wamekwenda kufanya mambo mazuri kama jinsi ambavyo wanakwenda kuyafanya. Kwa sababu hivi ni mechi 4 zote wamekwenda kupata ushindi na wataendelea kufanya hivyo ili wawafurahishe mashabiki na ili warudishe jina lao ambalo lilikuwa Makabe toka zamani.
Lakini kweli ulichokiongea, maana jana nimesikia kabisa kuna fununu pale, nimesikia bana, mbona leo Makabe imecheza kidogo vizuri alafu ni timu moja ya chini sana. Yaani kuna fununu fulani nimezisikia jana za Makabe kweli ni timu ya chini sana, lakini cha ajabu imechipuka ghafla kusema kwamba imefunga. Unajua Makabe imetoka mbali sana.
Ndio wanaweza kuchukulia ni timu ya ajabu kwa sababu ukimdharau mtu na yeye anataka ajulikane itakuwa vigumu, kwa sababu kipindi unavyokwenda kumdharau naye anakwenda kujiandaa ili naye apate sifa.
Okay.
Ukimdharau mtu leo, kesho utakwenda kumshangaa kwa sababu wanajituma na wenyewe wanataka kujulikana.
Wawe kama watu wengine.
Yeah. Wewe kama supporter wa kocha, mshawahi kushika makombe ngapi za mechi?
Timu kama Makabe hawajawahi kuwa na kombe yoyote.
Au si?
Yes, bali ni wale Makabe City ndio ambao waliwahi kuchukua kombe moja.
Wadogo zenu wale.
Wadogo zetu wale. Ndio ambao waliwahi kuchukua kombe, lakini Makabe kama Makabe hawajawahi kuwa na kombe lolote. Lakini tunatazamia na muonekano wetu na gisi tuna mafikiria yetu na gisi tunavyokwenda kujiandaa, kombe hii ni lazima tuichukue kwa sababu na sisi tuna uchu.
Ya, wanauchu kwa sababu mlichokifanya jana ni kikubwa sana. Kweli mna uchu. Bwana, hapa nikiwa na kocha Makabe City, Makabe Hasira. Makabe Hasira. Kwa hiyo tutapata mengi zaidi, tuendelee kuwa pamoja. Asante sana.